Hello, hello people, this is Sky Vision TV and guys, welcome. Tuko hapa ndani tunaongelea 1 2 3 1 2 3. Leo tumeenda mtaani, tunaenda mtaani, tunataka kusikia mtaani watu wanasema nini eh? Uongo ya mtaani ni gani? Wasee wako na mauongo hii Kenya. Hii Kenya ukiangalia wasee wengi.
Yo, it's your boy tayari ndani ya Sky Vision TV. Sasa leo lazima tutembee pale mtaa tujue hawa wasee wanasema nini kuhusu kupewa 10,000 ama 6,000. Ruto amekuwa pale hapo LD akasema atapeana 10,000, which is ni uongo. Tunajaribu kujua kama ukweli wa Kenya wanafuatilia hii mambo ama.
Taro, so mkipenda unaweza niita Otis. Sky Vision TV ndio manake, au sio? Yeah, leo tumeamua tutembee street tuone vile Wakenya huko nje wanapenda uongo. By the way, so tunaweza kupata hapo nje tukuuliza kaswali, so itabidi mkae rada. But Sky Vision tunatembea.
Barabara bila kupoteza wakati hapa ni Red Renson hivi ndani ya Sky Vision TV, ambapo leo tunaamua kuzuru maeneo tofauti tofauti kusikia watu wanasema nini kufuatia ujumbe zilizotolewa hapo nyuma.
Follow us guys, tuende mtaani kabisa. Another time tuko hapa hivi tena mtaani bado tunaongelesha wamama, si ndio? Tunataka kujua kwamba news ya jana ilikuwa aje, si ndio? News ya jana sijui ulijua Ruto alikuwa kwa eneo gani?
Nilimuona kwa news lakini sikujua ako eneo gani, lakini nilisikia akitaja hiyo mambo ya 10,000 kama Raila anatoa 6 na yeye anatoa 10.
Eh. Uh-huh.
Sasa sisi tunataka mambo na kusema na kutenda, alete pesa kwanza ndio tuone tunafanya namna gani.
Kwa hivyo Ruto atoe 10,000 per house kwanza ndio mpe kura.
Atoe hiyo 10,000 ndio tumpe kura.
Kwa hivyo kura yako wewe inaweza nunuliwa na 10,000.
Haiwezi nunuliwa kwa sababu mimi kura yangu mimi ndio najua nitapeleka wapi, lakini hiyo 10,000 mambo ya kura siongei sahi. Hiyo 10,000 alete nikule, alafu mambo nitapeleka kura mimi ndio najua
Kwa hivyo akikupea 10,000 unakula kwanza.
nakula.
Kwa hivyo wewe hata kura yako sio yake.
Kura sisemi ni napatia nani ama nani.
Eh.
Kura ni mimi ndio najua mahali nitaweka.
Oh. Kwa hivyo 10,000 first.
10,000 kwanza.
Kabisa. So Raila hiyo 6,000 yake kwa yeye apeane baada ya kura.
Yeye apeane baada ya kura.
Ruto apeane kwanza.
Mimi nataka pesa inanisaidia. Ndio hiyo.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Haya.
Sawa.
Sijui kama uliwatch last time ya jamaa fulani, bado ndazidi tu kusema moja. Anyway, ni sawa, sitaki kusema venye namjua na simjui. But
Jana Ruto alikuwa mtaa gani?
Eldoret.
Eldoret. Alisema kwamba Raila anapeana 6,000, yeye anapeana 10,000 juu yake. So wewe uliona news kwa nini, kwa TV station gani?
Ramogi TV.
Wewe uliona Ramogi TV na wewe uliona kwa gani?
Kama kawaida saa hizi ni Ramogi TV juu Kiswahili ilikuwa inatusumbua.
Kwa Kiswahili ilikuwa inasumbua kidogo.
Saa hii tunaiona tu live, tunaelewa.
Kwa hivyo Ruto alisema kwamba atakuwa anapeana kila nyumba 10,000. 10,000 kila nyumba, 10,000 kila nyumba. Wewe kama wewe sasa, kati ya Ruto na Baba, Baba anapeana 6,000, Ruto anapeana 10,000. Wewe ungependa upewe ungepea nani kura?
Pesa nayo nataka. Hata wakitaka kuongeza, waongeze sasa kuwe 16,000, huyu ya 10 na yake sasa waongeze kuwe hata 16.
16.
Sasa kwa saa hii kura yangu nayo siwezi peana juu ya pesa nyingi. Juu na wanasema yeye ni mwizi, mara yeye hapangwingwi, mara mambo mingi. Sasa tunafanya hivi, mimi nitapea Rao juu hii kitu bana, manze tusipompea system bana inaweza kutuangusha.
So wewe unapea nani kura?
Sasa baba, umejua sisi kama sisi hatuangalii pesa, unaona? Sisi tunaangalia maisha yangu, maisha yetu ya mbele. Unaona? Pesa si maisha, unaweza kosa pesa lakini tuangalie maisha inakuja mbele.
Kwa hivyo hata Ruto kana anapeana 10,000, wewe hutaki 10,000.
Hata apeane hata 50,000 bado tutajali.
Kwa hivyo wewe ni mtu wa
Pesa nayo tunachukua.
Mi kura ni ya baba kama kawaida.
kura ni ya baba. Asante sana watazamaji wetu wamesema kwamba kura ni ya baba. Hata kama Ruto anapeana 10,000, hiyo ni yake. Si ndio?
Hiyo kae tu yake.
Hiyo ni yake.
Sisi tunaangalia maisha, sisi hatuangalii pesa.
Amwangalii pesa.
Mimi naye anipea hata.
Asanteni sana. Akupee.
Asanteni, pesa naye anitumie hata kwa line yangu. Asanteni.
Asante sana. Thank you.
Nisukume tena.
Kwa hivyo wewe huwezi mpea kura kwa sababu ya 10,000.
Siwezi mpea, siwezi mpea kura.
Na baba akikupeana 6.
Baba atanipea 6K.
Na maisha itakuwa chini.
Na maisha itakuwa chini. Huyu ananipea 10K,
Na unga ni 300.
niendelee tena kusukuma wheelbarrow tena? Ah, never.
Kwa hivyo akikupea wheelbarrow na 10,000 bado ukubaliane na.
Ah, bado sitaki. Mi nataka 6, mi nataka 6K niongoje kwa hiyo one month, lakini mambo na hiyo 10K tena nisukume wheelbarrow? Hapana.
Kwa hivyo jana wewe uliona news wapi?
Ha?
Uliona news kwa station gani?
Ramogi TV.
Uliona news kwa Ramogi TV?
Ramogi TV.
Siku hizi mama ni Ramogi TV tosha.
Ramogi TV tosha, hakuna kitu kingine kwa Kiswahili saa zingine inakuwa noma, lakini Ramogi TV ni onagililo ya Wajaluo.
Nionange leo. Asante sana.
Onagililo.
Asante. Wamesema kwamba aliona news kwa Ramogi TV. Nani Raila nini Ruto akisema kwamba atapeana 10,000, Raila akipeana 6, yeye anapeana 10,000. So utamchagua je, wewe utamchagua kwa sababu ya 10,000 ama utachagua baba kwa sababu ya 6,000?
Hiyo 10K ni ya kura yangu, anataka kura yangu.
Hiyo kwanza unajua hiyo ya 10K ni kutuconvince tu juu baba amesema 6, yeye ameongeza na 4. Ili ani convince nimpe kura. Lakini hata nipea.
Hata kupea.
Hata nipea. Kwanza nimechoka na mambo na wheelbarrow na mkokoteni. Mi nataka tu 6K ya baba niongoje after one month. But hakuna kazi ngumu nafanya kama hiyo ya kusukuma wheelbarrow.
Asante. Thank you guys for watching Sky Vision TV.
Ama ni aje?
I was your boy Harry. Na niko mtaani hapa Dandora. Hapa ni njia ya Wendo, si ndio? Asanteni sana guys.